This November, we will come together and declare with one voice.
Ni mbio kuelekea uchaguzi wa urais Marekani, Novemba 5 mwaka 2024.
In order to make America great and glorious again, I am tonight announcing my candidacy for President of the United States.
Wagombea kutoka vyama tofauti tofauti.
So nothing is outside of the realm of possibility, and I'm going to keep fighting as hard as I can to win this election.
We need you to be part and parcel of wrestling with this corporate duopoly, this two-party system.
People are tired of being thrown under the bus by wealthy elites and their bought politicians.
We will begin the task of finding and deporting every single illegal alien gang member from our country. We'll get them out.
Ni miongoni mwa wagombea wa urais nchini Marekani, kila mmoja akipambania kupata mtaji wa wapiga kura. Mtazamaji, leo tunaenda kuangazia baadhi ya ajenda kuu za wagombea wa urais nchini Marekani. Ambatana nami msimulizi wako Dominic Allen mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu.
You can make decisions about your own body for yourself.
Katika kampeni za urais zinazoendelea nchini Marekani, kila mgombea amepata nafasi ya kunadi sera zake, huku wakizisimamisha ajenda zao ambazo zinawaongoza kujenga imani kwa wapiga kura. Miongoni mwa masuala ambayo mgombea wa chama cha Democratic Kamala Harris ameyapa kipaumbele ni suala la kodi. Harris ameahidi kuzifuta machozi familia zenye kipato cha kati nchini humo kwa kuzipunguzia kodi, ambapo mpango huo umelenga kuwafaa zaidi ya Wamarekani milioni 100. Donald Trump kutoka chama cha Republican na wanachama wa chama hicho wamepanga kudumisha sheria ya kazi na kupunguza ushuru iliyowekwa saini na Donald Trump alipokuwa rais mwaka 2017. Republican wanaamini kuwa kwa kufanya hivyo watakuwa wamewasaidia Wamarekani kufaidika na ukuaji wa kiuchumi, huku wakilenga kuimarisha sekta ya huduma na kuongeza fursa za ajira. Wakati wagombea wa vyama vikuu nchini Marekani wakiahidi hayo, naye mgombea wa chama cha Green Jill Stein ameahidi kuziba mianya yote inayotumiwa na mashirika kukwepa kodi. Katika suala la uhuru wa uzazi, Kamala Harris anapinga vikali hatua zilizochukuliwa na utawala wa Donald Trump ambazo zimedhoofisha uhuru wa uzazi, akisema kuwa wanawake wanapaswa kuwa na mamlaka juu ya miili yao na sio serikali. Harris anapigia chapuo suala la haki ya kutoa mimba ambayo Donald Trump anaonekana kukinzana nayo. Katika suala la wahamiaji na usimamizi wa mipaka nchini Marekani, Kamala Harris amepanga kuongeza usalama katika mipaka kwa kurejesha muswada wa sheria ya mpaka wa pande mbili kati ya Marekani na Mexico na kuutia saini kuwa sheria. Wakati Kamala akipanga hayo, Donald Trump amesema kuwa ataongeza ulinzi kwenye mipaka ya Marekani, kudhibiti wahamiaji haramu na kuahidi kuwa atahakikisha wahamiaji wasio na vigezo vya kuishi nchini Marekani wanarudishwa kwenye nchi zao. Mitazamo hiyo ya wagombea wa vyama vikuu nchini Marekani inakinzana kidogo na mgombea wa chama cha Green ambaye anawaona wahamiaji kama chanzo cha nguvu kazi nchini humo, huku mgombea wa kujitegemea Dr. Cornel West akisisitiza kuwa haki za wahamiaji zinapaswa kulindwa na atazilinda endapo ataingia madarakani. Kwa upande wa udhibiti wa silaha, Kamala Harris anaweka mkazo katika kupunguza vurugu za silaha nchini Marekani. Anapanga kupiga marufuku silaha za kivita, kuweka sheria za kuangalia historia ya manunuzi ya silaha na kuunga mkono sheria ya Red Flag ili kuzuia watu hatari kupata silaha. Wakati Harris akipanga hayo, mgombea wa chama cha Libertarian Chase Oliver anaamini kuwa ni haki ya kila mwananchi wa Marekani kujilinda, Hivyo anaunga mkono kwa nguvu zote watu kumiliki silaha nchini Marekani. Ikiwa wagombea wote wanaamini katika utawala wa sheria na wanaahidi kusimamia utawala wa sheria endapo watapata ridhaa ya kuongoza Marekani. Japo siku za hivi karibuni mgombea kupitia chama cha Republican Donald Trump alishutumiwa kwa kuonyesha kupendezwa na baadhi ya mambo yaliyofanywa na aliyekuwa dikteta nchini Ujerumani Adolf Hitler. Hii imeonekana kuchafua taswira ya moja ya mipango yake ya kusimamia utawala wa sheria endapo atakuwa rais. Mgombea huyu kupitia chama cha Republican Donald Trump amesema kuwa atafanya kila awezalo kuzuia vita vikuu vya tatu vya dunia, kurejesha amani katika maeneo yenye vita katika nchi za Ulaya, hasa vita vya Ukraine na Urusi, lakini pia kusuluhisha migogoro ya kivita inayoendelea Mashariki ya Kati. Wakati Donald Trump akipanga hayo, mgombea wa Libertarian Chase Oliver amesema kuwa atafunga kambi zote za kijeshi za Marekani zilizopo kwenye mataifa mengine na kuondoa misaada ambayo Marekani inatoa kwa mataifa yenye vita, hii ikijumuisha taifa la Israel na Ukraine. Jill Stein ambaye anagombea kupitia chama cha Green amesema kuwa atauvunja umoja wa NATO na kuanzisha umoja mwingine ambao utazingatia maslahi ya kila taifa ulimwenguni. Mtazamaji, hadi kufikia hapo hatuna la ziada. Leo tumeweza kuangazia baadhi ya ajenda kuu za wagombea wa urais nchini Marekani. Tukutane tena wakati mwingine kuangazia masuala mengine kuhusu uchaguzi wa Marekani. Niseme kwa heri.